Safari ya muziki wa Mara Mbosso ni ngumu kidogo kufahamu kwa sababu sifahamu ngoma yake ya kwanza na vitu hivi. Lakini safari ya muziki ya Mbosso ni nyepesi sana kufahamu kwa sababu ngoma ya Watakubali ndio ilikuwa track yake ya kwanza. Mimi ni Todanzo ya Mr. Update, hii hapa ni Daily Dose ya SamMisago TV. Karibu niendelee kukupa mfululizo wa story tamu na nzuri. Sasa kwenye maisha yote ya Mbosso, Mbosso amekuwa akiachia hits, ngoma kali and all that. Na hapa juzi kati ametuachia track mpya ambayo inafahamika kama Sina Nyota, na ni moja kati ya track ambayo inafanya vizuri na video yake pia imetoka. Kama bado haujaitazama unaweza ukaingia YouTube na kuitazama. Sio kitu tunachotaka kuongea na wewe, ni kwamba baada ya kutoka ngoma hiyo hapo mpaka leo ina siku mbili kwenye mtandao wa YouTube na tayari imefanikiwa kufikisha zaidi ya watazamaji milioni 1, ikiwa pia ni namba 1 kwenye trending za Bongo. Sasa kwa nini nakwambia hivi? Ni kwa sababu hii ni record ya kwanza kabisa Mbosso anajiwekea mwenyewe kwenye muziki wake, kwa sababu tangu alipoanza kufanya muziki, hiyo ndo ngoma yake ya kwanza kupata views milioni 1 ndani ya siku mbili. Mara nyingine zinakuwa zaidi ya siku mbili na ni kitu kikubwa sana. So ni rekodi ya kwanza ambayo Mbosso anaiweka mwenyewe, na baada ya kupata posti hiyo hapo, baada ya kufanikiwa kufikisha views hao, aliingia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika, siku mbili zimetosha kufanya wimbo wetu pendwa Sina Nyota kuwa na million views na kuendelea kuwa namba 1 on YouTube trending Tanzania. Asante kwa upendo wenu. Kisha akaweka pale kwamba ukitaka kutazama ngoma link on his bio. So ni rekodi ya kwanza kabisa kwenye muziki wa Mbosso kwamba amefanikiwa kufikisha million views ndani ya masaa siku mbili inakuwa masaa mangapi? 48. Umeona bwana. Umeona masaa 48 mshikaji amefanikiwa kufikisha subscribers zao. So big shout out kwa Mbosso. Mimi ni Todanzo ya Mr. Update. Endelea kuwa karibu na sisi kwa kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago ili kuendelea kuzinjoy kali.